Tufanye kwanza, tuache lipite. Tuache lipite.
Utajua tu mbichi na mbivu utajulikana hapa hapa. Utajua. Wewe bijua mdomo wako hivyo hivyo yani.
Ulikuwa umetoa shutuma kuhusu huyu siku ile. Unaweza ukaweka wazi mbele yake hapo. Tunataka tumalize hii migogoro.
Hivi. Mwandishi samani. Sura yake tu uone kama kuna ubaya wote ambao upo ndani yake.
Wewe zungumza, mimi sitaki kujaji sura yake.
Nakuuliza sura yake tu uone kama sawa, sura sio roho, tumekubali.
Sura sio roho.
Ubaya upo kwake.
Ya ubaya gani?
Kama nilieleza siku ile. Ubaya upo kama nilieleza siku ile, na sio huo tu. Anamfundisha hadi mtoto wetu sisi atuone kama takataka, kuto kutupa heshima, atuone kama mbwa. Tunafika hapa anatazama chini, ni adabu. Mimi ni baba yake mdogo, mimi sio babako. Mimi sio babako, nakuuliza wewe. Sasa mimi kama sio babako, sawa, lakini huyu ndo bibi yako aliyomzaa baba yako. Unaelewa vizuri? Huyu ni bibi yako aliyomzaa babako. Ukitudharau sisi, wanasema mdharau mawingu mvua itamnyeshea. Hiki kikao au uhitaji wa kifamilia, huyu wewe familia ya wapi?
Ndio. Huyo ni dereva.
Alikuwa dereva wa kaka, sasa kaka hayupo, tunaongea kama familia. Wewe unahusika na nini hapa?
Nisikize brother. Nisikilize. Brother. Look vele.
Ndio nini? Ndio nini?
Look vele, look vele.
Yaani unasemaje kwamba
Huyu ana umuhimu na ana habari nyingi sana za kuelezea hapa.
Nakuheshimu sana.
Kwa hiyo hawezi kutoka.
Nakuheshimu hata hivyo brother. Mama, sijawahi kukuvunjia heshima mama yangu. Tangu siku nakupigia simu siku ya kwanza naongea na wewe, nimeongea na wewe kwa adabu zote.
Namshika.
Shika wewe, shika wewe. Sijawahi kukuvunjia heshima mama yangu. Na mimi na wewe tumeishi kwa upendo siku zote, ingawa tunawasiliana tu kwenye simu. Huyu kuja hapa kitendo cha ku criticize uwepo wa yule huko ni kunikosea heshima. Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Mtazamaji, hii ni saa 9 jioni na tumeanza leo jitihada za kumtafuta aliyekuwa dereva wa Mr. Kamugisha au marehemu Mr. Kamugisha, ambaye uliona tumezungumza na mke wake pale na akatujulisha juu ya changamoto mbalimbali ambazo wanapitia mara baada ya kufariki Mr. Kamugisha. Nipo na Top Lawyer na huyu jamaa baada ya kuacha kazi kwa Mr. Kamugisha, yani mara baada ya Mr. Kamugisha kufariki, manake automatically kibarua chake kiliota nyasi. Hivyo mwenyewe anasema ana gari lake akajiingiza kwenye huduma ya usafiri mtandaoni, yani ile ya kurequest, manake yeye ni dereva wa kurequest wa app mtandaoni. Tumezungumza naye kirefu na tumeomba tuonane naye tuzungumze naye kirefu zaidi tukiwa kama wanaume, na hapa tupo mitaa ya Salasala. Alileta abiria huku akatuambia nifuateni huku tutafute sehemu tukae tuzungumze. Sasa ungempigia, maana kwa maelezo na live location aliyotupatia imetufikisha mpaka mtaa huu hapa, huku Salasala huku. Nakwaje? Kama kaa.
Halo?
Hello, habari?
Salama kwema?
Poa, nakwaje? Ivan Oneseven hapa. Nipo hii mitaa leo niambie hii. Sasa naona magari mengi mengi, sasa sijui umepaki wapi.
Ah, nakuja kaka. Niko hapa hapa nakuja.
Tupo mbele hapa, ukiangalia vizuri utaona nimevaa shati jekundu hivi kama mganga.
Tumeifuata location ile.
Tumefuata location, mwisho ilikuwa naita hapa.
Ah, poa, nishaona poa, nishaona kaka.
Eh.
Ushatuona? Ndo.
Eh, nishaona nakuja.
Ndo hapo kwenye hiyo gari nani ya Blue Bar.
Eh, ndo nipo katika hii gari kaka.
Basi sogea kaka, sogea maana jua ni kali sana.
Haya.
Haya, sawa kaka. Bana, huyo ndo aliyekuwa dereva wa Mr. Kamugisha. Lengo ni kuzungumza naye na kujua kweli upi hao wanawake waliojitokeza wana haki au ndo janja janja zimepangwa. Mimi naitwa King Ivan Oneseven. Brother huyo hapo namuona anafika. Tuzungumze naye.
Bana mtazamaji, wewe inakuaje? Ungepaki hapa tuongee basi. Tuna rekodi pia lakini. Yeah, ungepaki tu hapo hapo. Inakuaje kaka?
Safi bwana, karibu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Fresh. Mambo yanaendaje?
Fresh vipi hali? Mungu anasaidia bwana, sio kama kawaida.
Kama kawa. Sasa ungezima kwanza hiyo lio ili tuzungumze. Naomba usaidie mic kaka. Hii mic kaka, naomba ushike mkononi hapo kama utojali.
Ndio.
Ehe. Sasa ikiwa kishuki.
Kioo bwana kinashuka, lakini sasa mtihani kidogo. Sasa tena gari zetu bwana.
Basi sasa nadhani tungesimama tu nje hapa kama kwa lengo la kupata video nzuri, watazamaji wangu ndio muhimu sana. Kaka. Au hapo unatupata nani cameraman?
Anatupata?
Anatupata cameraman kwa maelezo yake.
Haya.
Na unaweza kusogeza mic karibu.
Hapa eh?
Kaka inakuwaje?
Safi ndugu yangu, kwema.
Fresh.
Fresh bwana, Mungu anasaidia.
Pole na majukumu mzee.
Bwana ndio tumeumbwa watoto wa kiume tunapambana.
Sawa. Mimi naitwa Ivan Oneseven kama ambavyo tumeongea ule mchana.
Ndio.
Leo nilikuwa nyumbani kwa Mrs. Kamugisha. Nimezungumza naye na aliniita yeye na mwanaye Kevi.
Ndio.
Na tulizungumza issue nyingi sana kuhusiana na msiba, maisha na vitu vingine ambavyo vinahusu migogoro na mirathi ya mume wake. Nadhani unaelewa.
Naelewa.
Labda nianze kwako. Mr. Kamugisha alikuwa ni mtu wa aina gani kwako na jamii kwa ujumla kabla ya kifo chake?
Kwanza kabla ya yote ndugu mwandishi, niseme kitu kimoja. Kwa mimi ninavyomfahamu Mr. Kamugisha, yani kwanza kabisa ni bosi wangu, alikuwa bosi wangu, ila tu Mungu amempenda zaidi. Wiki mbili zilizopita hapa tumefanya mazishi yake. Kuhusu kwa vipi kijamii, yani ni mtu mmoja ambaye safi sana. Yani mimi nimefanya naye kazi takriban miaka 7. Niko naye na mimi ndo dereva wake. Hakuna dereva mwingine, ndo mimi. Kwa hiyo katika maisha ya kuishi Mr. Kamugisha alikuwa ni mtu ambaye na kwenye jamii ni mtu safi, ni mtu fair, hana tatizo na mtu yoyote, yani anaishi maisha yake kama yeye na jamii kwa ujumla. Yani kabeba ile jamii kama ndio maisha yake yeye kiufupi. Hivyo ndio ninavyomuelewa mimi Mr. Kamugisha ambaye ni bosi wangu.
Sawa. Mahusiano yako na familia ya Mr. Kamugisha mara baada ya msiba yapoje? Namaanisha mke wake na mwanae ni mazuri?
Mahusiano yangu na familia yake ni mazuri kwa sababu hakuwahi kunitendea ubaya wa aina yoyote ule, nisiseme kama labda hivi, lakini ni hawajawahi kunitendea mimi ubaya na wala mimi sijawahi kuwafanyia ubaya.
Ndio.
So kama labda Mr. Kamugisha amefariki labda hivi familia, yani vitu hivyo kiukweli kiupande wangu bado havijatokea.
Sawa. Kuna baada ya Mr. Kamugisha kufariki, siku ya msiba walitokea wanawake watatu. Mmoja alikuwa anatokea mkoani Tanga, mwingine alikuwa anatokea mkoani Arusha na wa mwisho alikuwa anatokea mkoani Dodoma katika wilaya ya Mpwapwa, wakidai kuwa wana watoto wa Mr. Kamugisha. Ukiwa kama dereva na mtu wa karibu ambaye umeishi na Mr. Kamugisha kipindi hiki chote, una lipi la kutuambia? Unawafahamu wale watu?
Kiukweli ndugu mwandishi, mimi mwenyewe siku ile kwenye msiba nilibaki na shangaa kwa sababu ninavyomjua mimi bosi wangu hakuwahi kuwa na mambo ya hovyo. Yaani kwa mfano, yani sisi mimi, yani sehemu zake zote ambazo tulikuwa tunaenda na maana mimi nipo. Sasa pale nashangaa yani kuona kuna watu kumbe ni wake zake wako nje ya familia ile ambayo wanafanyaje, mimi naifahamu. Iko kitu kidogo kimenitia mashaka, lakini siwezi kuhukumu sana kwa sababu unajua ule mzee naye kuna muda alikupa nini mtu asili, kuna mambo mengine ni siri au labda hakuniambia kama mtu wake wa karibu. Lakini kiukweli hizo tabia za kusema yani labda mzee Kamugisha yupo labda na familia nyingine, ana mke sijui ana watoto labda Tanga, Dodoma, hiyo kiukweli mimi mwenyewe imenistaajabisha sana.
Maana yake hukuwahi kujua.
Sikuwahi kujua kabisa.
Unaweza kutuambia nini ukiwa kama ni mtu wa karibu wa Mr. Kamugisha? Wale wanawake ni kweli wa kwake au kuna kitu tunachezewa?
Ya ndugu, unajua siwezi kuhukumu, lakini katika kimsingi mimi jinsi nilivyoishi na mzee Kamugisha naweza nikasema wale mimi siwatambui, kwa sababu mimi na mzee
Kwa maana yake sio wanawake wake.
ndio maana nikasema ni siwezi kuhukumu. Yaani ndio maana nikasema siwezi, kwa sababu kuna mambo ya siri. Unajua kuna mtu ana private yake mwenyewe anasema hii mimi siwezi kutoa hata awe nani. Kuna mtu mwingine anaficha hadi mama yake tu mzazi anamficha. Lakini sasa mimi kwa mimi siwezi kujua labda akanificha au la. Lakini mimi ninavyomjua Mr. Kamugisha hawezi kuwa na kufanya vile vitu.
Sawa. Mr. Kamugisha alikuwa mtu wa aina gani kwenye mambo ya mahusiano? Na siulizi kwa nia mbaya labda kutweza utu wake, hapana. Lengo ni kujua historically ni mtu wa aina gani kwenye masuala ya mahusiano. Alikuwa ni mtu wa mambo mengi mnaposafiri au alikuwa ni mtu mtulivu? Tunatamani kujua, sema ukweli ili mradi turahisishie sisi ambao tunahitaji kumsupport yule mama.
Yaani kiufupi nikimzungumzia Mr. Kamugisha, kwanza kabisa ni mtu wa imani. Yaani hata tukienda sehemu, yani yeye ni mtu, yani safari nyingi tunakuwa kwenye imani imani. Kwa hiyo sijawahi hata siku moja kusema labda tumeenda labda sehemu labda baa tukanywa, labda tumeenda wapi sijui tukafanya starehe. Katika maisha yangu mimi na yule mzee hakuwahi kutokea kitu hicho. Ila vitu ambavyo vinatokea tunaweza tukatoa msaada, tunaenda sehemu tunapeleka msaada kwa sababu ni mtu wa imani kanisani, tunaenda kanisani, tunafanya yani hivyo ndio vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya ni mzee. Lakini ndio maana nakwambia ndugu mwandishi, vile vitu vilivyotokea pale kwenye msiba mimi pia vimenishangaza. Kutokana na mtu anakuja anasema mimi ni mke wake Mr. Kamugisha na nina mtoto. Sasa huyo mtoto katolea wapi na huyo mke? Ndio maana
Nasikia kingine wanawake wameonyesha hadi uthibitisho wa vyeti vya kuzaliwa.
hicho ndo kikubwa ambacho mimi mwenyewe binafsi katika nafsi yangu ya moyo sijui nisemele, lakini siwezi kukubaliana nacho kwa sababu Mr. Kamugisha bosi wangu mimi, jinsi ambavyo tulikuwa tunatembea lakini yale ile mienendo yake hivi, tunaenda hivi tunarudi hivi, yani kusema kwamba yani sijui tumeenda Tanga, kwenda Tanga labda tuseme kuna sehemu tukienda anaweza kaniambia bana nisubiri hapo mara moja, anaingia dukani anatoka. Yani hiyo ndio sehemu ambayo mimi sijashuka kwenye gari.
Sawa. Sasa mkiwa mnaenda labda hayo maeneo ambayo hao wanawake wanadai wamezana, maana kwa sababu katika wanawake watatu kuna mmoja anadai ana mtoto mtu mzima kabisa ambaye anakaribiana umri na yule Kevin. Aidha, je, ulikuwa bado hujaanza kufanya naye kazi au ulikuwa umjui? Na kama ulikuwa unajua, hujawahi msikia hata akisema labda namtumia mtoto ada au namtumia hela matumizi, vitu kama hivyo, au akimzungumzia?
Kwa mzee Kamugisha, mtoto ambaye anamzungumzia kila kukicha ni Kevin, ambaye Kevin huyo ndo wa nje, anasoma nje huko. Yeye ndo mtoto wake pendwa mwenyewe, anasema mimi mtoto wangu tena ni mmoja. Mimi si ndo nilikuwa mtoto wa karibu.
Ndio.
Unajua anaweza kananiambia vitu vingi, lakini ndio maana nikasema siwezi kujaji sana, sijajua kwenye private yake. Unajua zile ndugu mwandishi, mimi naweza nikakaa na wewe hapa, lakini kuna vitu unaweza ukaniambia, lakini kuna vitu vile huwezi kuniambia. Sasa sijui hivyo ambavyo vimetokea, labda mimi kabla sijawahi kufanya kazi naye, labda kabla sijaanza, kwa sababu nimesema nina miaka 7 na ukimwangalia mzee Kamugisha na mimi yani kanipita umri mrefu sana. Kwa hiyo sasa sijajua hapo nyuma, lakini kwa mimi jinsi ambavyo nimeishi na mzee, yani kiukweli sina la kusema zaidi ya kusema hana mambo ya ovyo mzee wangu.
Kaka, naona joto kali.
Ah, kaka pole sana.
AC zimefuse. Naona tusimame hapo kwa nje.
Ah, kaka bwana.
Mtazamaji, huyo ni aliyekuwa dereva wa Mr. Kamugisha. Tumejaribu kuja kumsikiliza na yeye ana kipi ambacho anakijua. Kaka, labda sasa kuna kitu kingine natamani kujua.
Ndio.
Ndugu wale wa Mr. Kamugisha wale, namaanisha mama yake pamoja na ndugu zake wengine ambao sijajua, nimeambiwa moja kwa moja walikuwa wana support swala la hao wanawake na wanasema kwamba wasikilizwe.
Ndio.
Mbona kama hii inatia ukakasi kwamba kama wangekuwa ni watu feki, kwa nini mama mzazi wa marehemu aseme hao watu wasapotiwe?
Unajua mimi na wewe ndugu mwandishi hatuwezi kujua kitu gani kinatokea kutokana, mimi naweza nikakuficha wewe kitu afu nikaenda kumwambia mamangu mzazi. Sasa kama mamake mzazi anasema wale anawajua, itabidi tumuulize tu kwa makini mama mzazi. Sasa mama, kama wewe hao unawajua, sasa Haya mambo mbona kule anasema yeye mke ambaye sisi tunamjua anasema hajui, na wewe mama ina maana kaja kukutambulisha au kaja kufanya vipi? Ili
Kwa hiyo nadhani tukizungumza na mama yake tutapata ABC.
tukizungumza na mama yake tunaweza tukapata jambo, kwa sababu
Kaka, una kweli unalolijua?
kaka
Kama unalolijua tafadhali tunaomba tuambie ukweli.
mimi ninajua yote nitalokuambia. Mzee Kamugisha ninayemfahamu mimi, labda awe mwingine, ila ninayemfahamu mimi ni mzee mmoja mstaarabu, hana mambo ya ovyo, hana kona kona, akisema jambo lake limenyoka limenyoka. Sasa sijajua, ndio maana nikasema labda ana mambo mengine private ambayo mimi pia nikasiyajue. Maana mimi pia binadamu na yeye binadamu. Kuna mambo anaweza akaniambia na kuna mambo naye anaweza akanificha. Kwa sababu hapo sijajua, na ndio maana ulivyoniambia tu mama yake mzazi, inabidi tumfuate mama yake mzazi ili naye atupe, ili tujue hapa kuna kitu gani katikati. Sio, mnaelewa ndugu mwandishi? Hiyo ndo naona kama tutapata solution.
Ah. Kwa kaka upo unajua mimi sinufaiki na chochote mtazamaji katika hili. Tena na pia mbele ya Mungu. I swear to my Lord, na pia haki ya Mungu sinufaiki na chochote, ila napendaga kuona watu hawanyanyasiki, ukweli unakuwa wazi, lakini pia kupitia haya matatizo ambayo watu wengine wanakuta, watu wengine wanaelimika. Sasa mimi labda nimkaribishe ndugu yangu, na yeye labda atakuwa na maswali ya kukuuliza, mjibu, lakini naamini katika hili tupo pamoja, tunashirikiana kabisa.
Tuko pamoja kabisa kabisa ndugu yangu.
Sawa kaka, karibu.
Sawa, asante Ivan. Jambo ambalo napenda nikuulize ndugu yangu ni jambo moja.
Ndio.
Kwanza kabisa tumekusikiliza kwa nafasi moja ama nyingine na umetuambia ukweli, na wewe katika watu ambao ni wa karibu sana na marehemu, wewe ni mmojawapo. Wewe ni mtu ambao ndani ya miaka hiyo 7 ambayo umefanya kazi na marehemu, mlikuwa mpo kwa ukaribu sana na safari zake nyingi sana wewe umehusika na ukawepo. Nalopenda kukuuliza ni kwamba je, au kuna dereva mwingine tofauti na wewe ambaye alikuwa akifika mikoani anamtumia?
Kiukweli ndugu mwandishi, hakuna dereva yoyote ambaye alikuwa anamtumia zaidi yangu mimi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kila safari unaona bana mzee anatoka, mimi nipo. Aidha labda tuseme labda anasafiri na ndege, mimi naweza nisiwepo, lakini safari za mikoani anatumia gari.
Ndiyo. Na hujawahi kubahatika kuona akikupotea ndani ya siku ngapi umeenda naye mkoani?
Ya akinipotea ina maana labda tuko hotelini.
Ndiyo.
Tumeingia pale, yeye anaenda kupumzika analala na mimi naenda kulala.
Ndiyo. Lakini mpo hotelini wote
Wote tupo wote. Yaani hiyo ndo kanipotea mimi.
na mkitoka mnaondoka pote kwa pamoja,
Sasa tena huwezi kulala na bosi ndugu yangu.
na hakuna siri yoyote ambayo ashawahi kukuibia, labda ana mtoto nje uweze kumtambua?
Yaani katika maisha yake mtoto ambaye anamzungumzia ni Kevin peke yake.
Kevin peke yake.
Yaani huyo ndo Kevin peke yake ndo mtoto ambaye anamzungumzia kila tukiwa katika safari.
Sawa, naomba nikuulize pia, naomba utuhakikishie, je, haya maneno ambayo umetuambia sisi hapa tukiwa mimi pamoja na ndugu yangu Ivan, ikija ikatokea sintofahamu yoyote au tukaweza kufika hata katika vyombo vya sheria, tukifika mahakamani, una uhakika haya maneno unaweza ukayarudia hivi hivi bila kupindisha?
Ndio. 100% ndugu mtangazaji.
Kusema ukweli, jamaa anaonekana mkweli. Jamaa anaonekana mkweli kwa sababu watu wa kweli unawaangalia tu usoni. Jamaa anaonekana mkweli, ana shida. Kikubwa mimi nahisi hapa kuna vitu vipo chini ya kapeti au nyuma ya pazia ambavyo sisi watazamaji wa kawaida hatuvijui au hatuvioni. Lakini ushauri aliotoa jamaa nimeuelewa kwamba tuzungumze na mama yake. Pale mama yule mama nakumbuka amesemaje pale ile asubuhi kwamba mama yake wa marehemu alikiri kuwafahamu wale watoto na mama zao bila yeye kujua alitumia vigezo gani.
Ndiyo. Sahihi.
Hivyo ni vyema sisi tumtafute mama wa marehemu tuzungumze naye kwa lengo la kumsaidia yule mama.
Sahihi.
Kama hawa mama watatu wote wana haki, wapewe haki zao.
Wapewe haki zao,
Kabisa.
Kama hawana haki, wakae pembeni, kusitokee ujanja ujanja wowote.
na chochote kilichojificha lazima tuweze kukifungua, kwa sababu ukija kuangalia watu wengi ambao wapo wa karibu wanaonyesha kwamba mzee mbona hakuwa na hizo tabia. Kwa hiyo tutangoja tuangalie, tusipende kwanza kutoa maamuzi au kuwaza mambo mengine tofauti kabla ya kuweza kukusanya taarifa. Kwa hiyo hichi kipindi ni vyema tuendelee kukusanya tu taarifa, na mimi sipendi sana kuongea Ivan hichi kipindi.
Naomba kwanza tuweze kukusanya taarifa, hilo ndio jambo la msingi,
Kaka, mimi nikushukuru. Maelezo yako yamejitosheleza, namba yako tunayo, kikubwa tunawasiliana.
Asante sana. Asante. Asante.
Kama tukiona kama sasa kuna haja ya kuonana tena, tutakupigia, tutakutana sehemu, tutazungumza.
Haina shida, yaani mimi nipigeni simu muda wote, niko pamoja, nataka ushirikiano wa hali na mali.
Hamna shida kaka, tuko pamoja, wala hamna kesi wala nini, ni mambo ya kijamii ya sisi kuzungumza.
Basi, asanteni sana. Na huo mzee wangu bwana, mimi ninavyoona mambo yanavyoenda hivi nakuwa kidogo na mimi napata ukakasi, naumia.
Unaumia kweli. Nasikia hata siku ya kikao chao ilitokea ugomvi nini.
Yaani kuna mambo mengi ambayo kama ulivyosema yako nyuma ya panzia, hata mimi mwenyewe siyajui. Na tukimpata mama mzazi naamini tutafanikiwa
na tutafahamu tu. Unajua haki haijifichi. Yaani mimi na huwa napenda kusema jambo moja, yaani haki huwaga haijifichi.
kabisa.
Alafu hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya ndani ya huu mgongo wa ardhi kisiweze kufahamika. Kwa hiyo kama kuna janja janja au kuna kitu kimejificha, tutakifungua, na ndo kazi yetu hapa. Unafaidika na kitu chochote Ivan?
Sifaidiki na chochote, kikubwa mimi nafaidika na ukweli, lakini pia kuwapelekea elimu wanajamii ambao wananitazama.
Ndio. Na hilo ndo jambo.
Kaka, mimi nikushukuru sana na nikutakia majukumu mema tena kaka.
Wewe uwe na kazi njema, mpe mic. Mpe hii mic.
Haya.
Kaka, mwisho tulikuwa kuchelewesha, si unajua? Kila la heri kaka kazi. Kwa sasa hivi upo humu?
Sasa hivi niko Bolt, maana bosi wangu amefariki sasa wiki mbili kujishikiza, inabidi niingie huko kwanza Bolt nikimbize kimbize watoto wapate kula nyumbani.
Watoto lazima wale pilau.
Bwana, ukirudi nyumbani bwana mtu baba baba, alafu una kitu na kwa mtihani.
Shukrani kaka.
Asante sana.
Mtazamaji, mimi ni Top Content Creator, tulikuwa tunazungumza na ndugu yetu, hata hujatuambia unaitwa nani kaka, samahani lakini.
Bwana, mambo haya bwana, mimi naitwa Faridi Jafari.
Ndio.
Eh.
Bwana, tulikuwa na Faridi Jafari aliyekuwa dereva wa Mr. Kamugisha au mzee wetu marehemu mzee Kamugisha. Kwa hali ilivyo ni lazima tumtafute mama wa marehemu na yeye tuzungumze naye ili mradi tujue kipi ambacho kimefichwa. Top Content Creator Ivan 17.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.